Na kigoma chao vizuri kabisa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Shughuli ni moja tu, ni upangaji wa draw ambayo inafanyika pale jijini Cairo nchini Misri. Kombe la shirikisho hatua ya makundi, sisi Simba Sports Club tunapatikana hapo. Leo tutafahamu wapinzani wetu watatu ambao tutakutana nao katika hatua hii ya makundi katika michuano hii ya shirikisho. Furaha ni kubwa, pressure ni kubwa, kila mtu akitamani kuona nini ambacho kitatokea hapo. Sisi Simba Sports Club tutapangwa na nani leo hii? Wapinzani wetu watatu ambao tutakutana nao kwenye hatua hiyo ya makundi. Shirikisho la soka barani Afrika CAF wenyewe kila kitu wameshaweka tayari kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Ni muda mchache tu umesalia kuanzia hivi sasa kwenda kushuhudia hiyo draw nzima. Sisi Simba Sports Club shughuli hii tumeamua kuifanya kivingine leo hii. Tunaifanya jijini Dar es Salaam katika tawi la asili ya Simba hapa Kawe, na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Tumefanya hivyo miaka kadhaa nyuma, ikiwemo mwaka jana tukifanya shughuli nzima kama hii pale ofisini kwetu, lakini leo tumeamua kutoka nje na kufanya katika tawi hili la Simba hapa Dar es Salaam. Tusikilize baadhi ya mashabiki wenyewe ambao wamejitokeza hapa, nini ambacho pengine wangeweza kuzungumzia, tuwasikie watasema nini. Njoo kwa shabiki kidogo. Njoo, simama hapa ndugu. Mambo vipi? Tuangalie pale.
Sali kaka.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Sadru Salim Bitesigirwe.
Unatokea wapi?
Natokea Bunju Mo Arena.
Hebu tuambie, unatokea wapi?
Tawi la Mo Simba Arena Bunju.
Nyumbani hapo kaka.
Hapo nyumbani kabisa. Hapo ndo penyewe.
Haya, turudi kwenye hili la msingi. Kwa namna ambavyo Simba umeiona katika zile timu, pengine unatamani kuona timu gani tunakutana nao na kwa nini?
Mimi kwanza nawatamani ASEC. Nawatamani ASEC.
Kwa nini?
Na kazi nao.
Kwa nini?
Na kazi nao. Kutokana na matokeo ya awali yaliyopita, nataka nianze na wale.
ASEC Mimosas hawasumbui kabisa.
Ndio nataka nianze nao wale. Hata kidogo.
Sawa, namna ambavyo tumeamua kuifanya leo hii draw nje ya ofisi, pengine unazungumzaje tukio zima la leo?
Unajua Simba ni ya wote. Ukisema weke ofisini inakuwa ni ya wachache, lakini ukiweka eneo kama hili, kama sisi umoja wa matawi wa Kinondoni tumeamua kukusanyika hapa matawi yote, na maana hii inatuhusu wote, wanachama, mashabiki. Lakini ukiitia usema uifanye ofisini, kuna vitu vichache ambavyo utavikosa kwa sababu watakuwepo wachache, wengine wenye Simba yao watakosa fursa.
Kwa namna ambavyo unaiona, pointi ngapi tunamaliza nazo kwa hatua ya makundi?
Na tukikosa kabisa 11.
11. Benjamin Mkapa tunachukua ngapi?
Benjamin Mkapa anachukua 9.
9.
Nikienda ugenini nachukua hizi mbili zinanitosha.
2.
Mbili tu zinanitosha.
Bwana hongera.
Ila wakijichanganya 12. Maana nachukua 3 9 hapa, hapo naenda kule nachukua 3 tena. Hapo zingine nawaachia wao.
Acha bwana.
Na kaa juu ya kilele, maisha yanaendelea.
Bwana poa ndugu yangu.
Timu yetu nzuri, timu nzuri.
Timu nzuri Izungumzie basi.
sana. Mengine ni matokeo tu ya mpira, lakini timu nzuri sana.
Izungumzie timu.
Timu inacheza. Yaani sasa hivi hata kama unapata matokeo mabovu, hata kama unasare, lakini unaiona timu inacheza. Yaani timu inasare, lakini kwa nafsi unasema yes, kwa mtu anayejua mpira lakini anaona timu inacheza. Alafu wachezaji waliokuwepo sasa hivi, kila mchezaji anajituma. Yaani unaona kabisa kwamba huyu anajituma kwa tofauti na wachezaji tuliokuwa nao msimu uliopita. Sitaki kuwazungumzia vibaya, lakini ufaza ulizidi. Sasa hivi Simba hakuna mchezaji mwenye jina. Kila mtu anatafutaniwa kama fulani, kila mtu ni mpira fulani. Kwa hiyo kila mtu anatumia nguvu nyingi katika kuongeza kiwango chake ili aonekane star wa timu. Na unapotafuta star wa timu, na timu lazima icheze kwa namna yote ile.
Bwana asante.
Asante.
Bwana tusikilize mnyama mwenzangu, sogea hapa kidogo. Kidogo tu mzee wangu. Hapa. Bwana mzee, habari yako?
Habari ni nzuri.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Awadhi Mtui.
Unatokea wapi?
Natokea tawi la Boko Maliasili.
Tuambie kitu gani kimekuvutia mpaka sasa hivi hapa?
Kwenye hii press ya leo. Tunajua jambo la mnyama, jambo la mnyama likiwepo shughuli zote zinasimama. Kwa hiyo ndio maana tunasogea. Natokea tawi la Maliasili Boko.
Kwa namna ambavyo timu umeiona msimu huu, tunamaliza na pointi ngapi kwenye hatua ya makundi?
Sijakuelewa, labda urudie tena.
Kwa namna ambavyo timu umeiona msimu huu, tutamaliza na pointi ngapi hatua ya makundi?
Kwanza swala la makundi kuhusu Simba Sports Club ni swala ambalo Simba Sports Club tuna uzoefu nalo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri hata unakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kukaa kundi moja na mabingwa wa muda mrefu wa Afrika Al Ahly, lakini tuliweza kukaa.
Juu yao. Kwa hiyo hilo ni swala la muda tu na Simba itafanya vizuri makundi kwa sababu tuna uzoefu.
Sawa, asante bwana.
Nashukuru, asante sana.
Naam, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sasa tuingie ndani kushuhudia zoezi zima la draw hii ya CAF. Sasa tumsikilize semaji la CAF Ahmed.